Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqh na bado tupo katika kuzungumzia kuhusu sala za sunna, na leo tutazungumza kuhusu sala ya dhuha. Ndugu zangu Waislamu, sala ya dhuha ni sunna min nawafil an-nahar, ni katika sunna za mchana ambazo thabatat min qawli nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, zimethibiti kupitia kauli yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hata vitendo vyake. Fa'an Ummi Hani binti Abi Talib radhiyallahu anha qalat salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi baiti salat ad-duha 8 rak'at multahifan fi thawb wahid. Anasema Ummu Hani binti Abi Talib radhiallahu anha, anasema kwamba alisali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyumbani kwangu sala dhuha raka 8 mpaka mwisho halisi, isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameiacha hii muda mrefu au wakati mrefu alikuwa akiacha khashyatan an tufradha ala ummatihi, kwa kuogopea na kuhofiwa isije kafaradhishwa kwa umma wake, kama tutakavyoona siku au darasa za mbele. Na idadi ya raka zake unaweza ukasali raka mbili mbili, na hii ndio idadi chache na inajuzu kuongeza mpaka raka 8 kwa kauli iliyokuwa yenye watu wengi kabisa na yenye kutegemewa mbele ya mashekhe wetu. Kwa hivyo kama atasali raka 4, atasali raka zaidi ya 4, na inamjuzushia kama atasali raka 4 au zaidi ya 4 kuitenganisha, yani bila kukatisha baina raka 2, au akaunganisha moja kwa moja, yani akasali raka 4 kwa pamoja, au akakatisha baada ya raka 2 akatoa salamu, wote inajuzu. Na vile vile wakati wake wa sala dhuha ni kuinuka kwa jua, na kunakadiriwa kwa dakika 12 takriban, yani baada ya jua kuchomoza basi ipite kama dakika 12, hapo ndio unaweza kusali sala dhuha mpaka mwisho wakati wake ni jua kuwa fi kabadi samaa, jua lipo katikati ya mbingu, yani wakati wa dhuhuri ndio unaingia, basi pale utakuwa tena ndio mwisho wakati wa dhuha. Na kama utachelewesha itakuwa ndio afdal wa as'ad, ndio bora zaidi. Na imethibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba hii ni sala ya waja wema, sala wenye kutubu, salatu al-awwabin idha rabidat al-fisal, yani sala ya wacha Mungu, waja Mungu wanaokutubia, wanaojikaribisha mbele ya Allah pindi inapokuwa jua lishakuwa kali na linawaka kabisa, basi hii inakuwa au wakati huo ndio wakati mzuri wa kusali, yani ukaichelewesha kidogo kabla dhuhur inakuwa ndio bora zaidi. Ndugu zangu Waislamu, sala hii bila shaka ina fadhila kubwa sana inayomjenga mja wa Allah iman na baraka katika maisha yake, na imethibiti kwamba kila kiungo kwa yule ambaye anayesali sala hii, kila kiungo chake inakuwa ni sadaka na tasbih na ni tahmidi yake atakaitoa Ni sadaka, na tahlil la haula wala quwwa ni sadaka, na kila takbira Allahu akbar ni sadaka, na amru maruf ni sadaka, na kukataza maovu ni sadaka. Na hivyo yote hayo inamtosheleza mtu kusali rakaa mbili ambazo atakazosali sala dhuha. Basi yote hayo amemshinda yule ambaye atakayesali sala dhuha rakaa mbili, amemshinda yule ambaye atakayeleta tasbih, atakayeleta tahmid au tahlil au takbir au akaamrisha mema na kukataza maovu. Basi zile rakaa mbili zinamtosheleza katika masala hayo, kuonesha kwamba thawabu zake ni kubwa na tukufu kabisa kuliko kuleta tasbih, kuleta takbir na kuleta tahlil na mengineyo. Kwa hivyo ni sala ambayo ya wacha Mungu na wanaojikaribisha karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam wa ahkam.